Wa lugha ya ishara. Tunaanza hapa jijini Nairobi ambapo moto umeteketeza bweni la shule ya sekondari ya Buruburu hapa jijini Nairobi na kusababisha majeraha na uharibifu wa mali ya thamani isiyojulikana. Picha za video ambazo zimekuwa zikisambazwa mitandaoni zimeonyesha wanafunzi wakiukwepa moto huo kwa kuruka kupitia madirisha. Wanafunzi kadhaa wamekimbizwa hospitalini kupokea matibabu. Bado haijabainika ni nini kilichosababisha moto huo.
Sisi tumesikia tu nduru kidogo hapo hivyo kwa Buruburu Girls kunachomeka. Kidogo kidogo tu kidogo kutoka mahali nafanyia panda juu tunapata yenyewe kuna moto inatoka, moshi inatokea pande ya kwa madirisha first floor. Kuna watoto wawili, wasichana wawili walikuwa second na third. Ndio ile moshi inatoka pande ya chini, kafanya kuruka pande hapo ndani.
Na mtazamaji, na sasa moja kwa moja kwa njia ya simu naungana na mwanahabari mwenzangu Siraj Rahman Abdullahi akiwa katika shule hiyo ya Buruburu. Siraj Rahman Abdullahi, natumai unanipata. Hebu tueleze pengine kufikia sasa imebainika ni nini chanzo cha moto huo na sijui hali ya wanafunzi kiujumla ikoaje?
Asante sana Cecilia Wakesho. Kama ulivyosema ni kwamba kulitokea moto katika shule hii ya wasichana ya Buruburu hapa jijini Nairobi, na hali ilivyo sasa ni hali ya sintofahamu. Wazazi wameweza kutoka baada ya kupata taarifa kwamba kuna moto ambao unaendelea katika shule hiyo, na kwa upande wa ndani wanafunzi wanaonekana kufanya maandamano ambayo polisi wameshaingia wanajaribu kutuliza hali, na upande ule mwingine pia wazazi wameweza kupiga kambi hapo nje ya lango kuu la shule ya upili ya Buruburu, na kuonekana kwamba hali si nzuri sana. Hatujabaini chanzo cha moto huo, ila tulijua kwamba kuna baadhi ya wasichana ambao walipata majeraha mabaya na waliweza kukimbizwa katika hospitali iliyopo hapo karibu ya Metro, ila pia hatukuweza kubaini iwapo kama kuna mtoto ambaye aliumia ama aliaga dunia ama alifariki kutokana na mkasa wa moto. Ila kwa sasa polisi wako hapa wanajaribu kusukumana na wananchi na pia wazazi ambao wanapiga kelele na wanataka kuingia katika shule hii ili wajue hatima na hali ya watoto wao. Ni suala ambalo bado tunajaribu kufuatilizia kwa kina na kuangalia nini haswa kimeweza kutendeka. Na pia mimi mwenyewe nilikuwa nimejaribu kuingia, ila polisi wanasukumana na wanafunzi na hawajali kama pia wazazi wako hapo nje, na tumekwama sisi hapa na tunajaribu kuingia na kuwapatia taarifa zaidi na kuwaeleza kile ambacho kinaendelea. Na pia naona kuna ambulance ambayo ambulance kama mbili inabeba wanafunzi, na kuna moja sijui hapo wazazi wanasema hako hali mbaya, na sijabaini iwapo ni wawili ama watatu, lakini naona kuna mmoja tayari ameingizwa. Tunajaribu kufuatilizia kwa kina na kindakindaki ili tujue hali halisi ni ipi, na tutaendelea kuwajulisha. Cecilia Wakesho.
Naam, asante sana Siraj Rahman Abdullahi. Mtazamaji, bila shaka huyo ni mwanahabari mwenza akiwa anapekua pekua kuhusiana na mkasa huo, na bila shaka ifikia hapo mwendo wa saa 3 basi utakuwa unapata taarifa hii kikamilifu.